Mikononi mwa Bwana, na tunaamini kila adui atakayeinuka juu yake kama alivyotamka, lazima Mungu asimame juu yake. Kwa hiyo mheshimiwa, usiogope. Mungu alimwambia Joshua, usigeuke, usiangalie kushoto wala kulia, usiwe na hofu na usiogope, sisi tunapiga magoti kwa ajili yako ukaiseme kweli. Tukiingia kwenye madhabahu, mimi nakwenda kuomba kwa ajili yake kwamba Mungu amrudishe kwenye uwaziri awamu inayokuja, ikiwezekana waziri mkuu baada ya Samia basi anafaa kuwa rais wa nchi hii. Haleluya pendwa. Na kwa neema ya Mungu inawezekana. Sasa niombe tuungane tu kwa maombi ya public haya, lakini tutampeleka kwenye madhabahu yetu kumkabidhi kwa Bwana. Basi tuombe. Baba, tunakushukuru sana. Asante kwa ujio wa mtumishi wako Mheshimiwa Mpina, ambaye hata anaposimama maneno anayotoa iwe ni hapa au bungeni, kwa mwanadamu mwenye akili anaguswa kwa namna pekee. Ila tunajua wanadamu tumekwenda mbali, hatamani kuona mtu anaposimama katika kweli, hatuoni. Na anaposimama katika kweli tunatengeneza mizengo ya kila namna kuhakikisha tumemshusha chini. Baba, naungana na wanakijiji na kata ya Kisesa, tunamwombea mbele zako Baba wa mbinguni. Bwana, ukasimame pamoja na mtumishi wako. Ni moja kati ya viongozi ambao wamesimama katika ngazi ya ubunge akiwa na umri mdogo, na hiyo si kwa bahati mbaya, ni kwa sababu Mungu ulimwandaa ili asimame akaiseme kweli yako. Baba, kata nzima ya Kisesa tunakushukuru sana kwa kutunulia mbunge huyu, nasi tunamweka mikononi mwako Bwana, asiwepo atakayeinuka juu yake mpaka zamu yake sawasawa na ratiba za kimbingu zitakapotimia, ndipo Mungu mtu mwingine asimame. Kabla ya ratiba yako mwanadamu asisimame juu yake. Tunaomba Mungu ukamwinue na ukambariki Kristo, mpe hekima na maarifa kama Sulemani alivyoomba hekima. Tunahitaji hekima hiyo ingie moyoni mwa Mpina, ili anaposimama katikati ya watu wale ambao wamemchagua, anaposimama maneno yake apate kibali machoni pa watu, lakini si machoni pa watu, hata machoni pako Jehova. Na kila anaposimama bungeni, Yesu awe na utisho wa pekee, maana ni mtu ambaye anasimama na kuisimamia kweli. Baba, anaposimama bungeni, maneno yake yawe ya hofu na utisho. Ni kweli kabisa. Yupo mbunge mmoja nitamani nimpigie simu, Msukuma wa huko Sengerema, alivyompiga vita mbunge huyo kana kwamba ni kweli hajaenda shule huyo. Aliposimama Msukuma ili juu ya Mpina, moyo wangu Mungu naona nilivyoumia kwa ajili yake. Mungu naomba sasa, alifungiwa mabaraza kadhaa, anaporejea tena kwa upya, Bwana anaposimama bungeni, Yesu asimame akiwa na utisho wako, asimame akiwa amefunikwa na wingu la utukufu wako. Yeye anaponena, Yesu hofu ikakamate wako hapo. Baba, tunaomba hayo na tunamwombea mibaraka ya pekee kama wanakata ya Kisesa. Bwana umfunike kwa mbawa zako. Hiyo tarehe 17 iliyotajwa, hata kanisa la Waadventista katika kata hii, hata sisi tutafunga kwa ajili yake ili kumwombea baraka na ulinzi wa pekee. Baba, tunaomba hayo ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Naomba wote tuseme amina.